Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Walianza pamoja kwa kufahamika kama Power One back of the days. Hapa namzungumzia Aika na Real na memba wawili ambao walikuwa kwa pamoja wanatengeneza kundi la Power One, moja ya kundi ambalo raia wengi walilitabiria makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, lakini safari yao haikuwa ndefu sana kama ambavyo watu walikuwa wanaitabiri, bali iliishia njiani, na hapa ndipo ambapo yalizaliwa makundi mawili. Power One ikabaki pale pale ambayo ilikuwa na wale memba wawili, lakini ikazaliwa Navy Kenzo ambayo ilikuwa na memba wawili pia, ambapo ni Aika na Real, wakaamua kufanya kazi zao, na baada ya hapo akaona si vibaya pia kuweza kuwa na vijana ambao watakuwa chini yao. Hapa nazungumzia wale vijana ambao walikuwa chini ya the industry, mtu kama Wildad, mtu kama Selina, mtu kama Rosalie pia, lakini baadaye nao wakaamua kumove na kuendelea na harakati zao, lakini wao hawakumove kama ambavyo wamemove watu wengine, wakabaki pamoja na kuhakikisha kwamba wanaisimamisha kundi la Navy Kenzo, moja ya kundi ambalo naweza nikasema ni moja ya kundi ambalo linafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani Tanzania kwa sasa, na ukitaja moja ya kundi ambalo linatuwakilisha vizuri pia nje ya mipaka ya Tanzania, uweze cha kulitaja Navy Kenzo kwa sababu ni moja ya kundi ambalo limekuwa likiwakilisha kwenye nomination mbalimbali za tuzo mbalimbali ambazo ni za nje ya mipaka ya Tanzania pia. Aika na Nahreel ni wapenzi by the way, wako kwenye mahusiano kama ulikuwa hujafahamu pia na kujuza saizi, na takriban miaka kama 9-10 hivi wako pamoja na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Golden pia. So unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo upendo wao umeimarika zaidi na huwa wanaishi pamoja kama ulikuwa hujafahamu pia. Na kitu kingine ambacho inabidi kufahamu kwao, mbali na kufanya muziki, wamefanikiwa kutoa album moja ambayo inaitwa Above in a Minute AM, na ni moja ya album kali na ngoma nyingi kali. Wameshafanya collab pia na wasanii wengi wakubwa kina Patoranking, kina Vanessa Mdee, kina Diamond Platnumz. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo ni moja ya kundi ambalo lina mafanikio sana kutoka hapa nyumbani Tanzania. Aika jina lake halisi anaitwa Aika Mariale, huku na Real jina lake halisi akiitwa Emmanuel Mkono. Ni muunganiko huo ambao unatengeneza kundi hili ambalo kwa sasa linafanya vizuri sana, lakini kuna muda ambao walijipa likizo kuto release project yoyote mpaka 2018 ambapo wamerejea tena, na mpaka sasa hizo wametoa kazi mbili, ambapo ya kwanza ni Fela, lakini ya pili ni hii ya sasa ambayo inaitwa Katika, ambao wako na Diamond Platnumz. Na sababu kubwa ambayo iliwafanya kupumzika kwa muda ilikuwa ni issue za uzazi, ambapo na Aika alifanikiwa kuweza kujifungua. Kwa hiyo akawa amepumzika kidogo ili kupisha shughuli hizo za uzazi na vitu vingine kama hivyo, ili kila kitu kiweze kukaa sawa. Na kwa sasa wamerudi na moto mkubwa sana. Ngoma ambayo ina trend ni Katika, ambayo amemshirikisha star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platnumz all the way kutoka Tandale, Dar es Salaam. Sasa baada ya kupata nafasi ya kutaka kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwa Aika, moja ya memba wa Navy Kenzo, na moja ya vitu ambavyo tunatamani kufahamu kwanza kutoka kwake, cha kwanza kabisa, amepokeaje taarifa ya kifo cha Pancho Latino ambaye wiki hili aliweza kutotoka kwa ajali ya kuweza kuzama kule kwenye visiwa vya Mbudya, ambacho amesema Aika amesema Pancho ni jina kubwa na akajitahidi kufanya vitu vikubwa kwenye soko la muziki. Sio yeye tu au anasema sio mimi tu nitakayemkumbuka, hata Watanzania watamkumbuka kwa mengi mno, kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Lakini kitu kingine ambacho tungependa kufahamu kutoka kwa Aika ni kwamba toka ameweza kujifungua, je, malezi yameathiri kivyovyote muziki wake au muziki wao kwa ujumla? Ambacho amesema Aika, amesema hapana, kila kitu amekipangilia na amekibalance kote kote kumekaa sawa. Anasema anahakikisha malezi ya mtoto anayafanya inavyotakiwa bila kisingizio cha kazi ya muziki, kwamba muziki unambana kushindwa kumlea mtoto wake au mtoto anambana kushindwa kufanya muziki pia. Hicho ndo ambacho amesema Aika kutoka Navy Kenzo. Lakini pia moja ya vitu tungependa kufahamu kutoka kwa Aika pia, ana mpango wowote wa kuweza kuongeza mtoto mwingine, na ambacho amejibu Aika amesema mpango huo anao, na hata idadi ikifika 100 yeye anasema fresh tu, kwa sababu anapenda sana watoto, kwa hiyo haoni kama ni ajabu ya yeye kuweza kupata mtoto mwingine sasa ukiachana na huyu Gold ambaye yuko naye saizi. Lakini kwenye ngoma yao ya Katika, kama utasikiliza vizuri kwenye ile verse ya Diamond, kuna sehemu anasikika pale mwishoni anamalizia kwamba Hamisa Mobetto, na ni moja ya sehemu ambayo imekuwa gumzo sana. Sasa tunatamani kufahamu kutoka kwake, je, mashabiki hawajawashambulia kivyovyote labda kwenye mitandao ya kijamii?
Kumruhusu Diamond kuweza kuimba hivyo, na je, haitengenezi mazingira kwamba labda wanamuunga Diamond kwenye hicho ambacho amekiimba humo ndani? Aika amesema hapana, tena huo ndio ubunifu ambao unatakiwa katika muziki, maana kila kitu kinapokuwa kinaongelewa alafu ukakiweka katika muziki ili kuburudisha watu inakuwa si kitu kibaya. Sisi tuliona kawaida na ni njia ya kufanya biashara, na uhakika hata muhusika mwenyewe aliposikia alikifurahia. Lakini pia kitu kingine ambacho tungependa kufahamu ni kwamba ana mawasiliano yoyote labda na Hamisa Mobetto pia ambaye ameimbwa kwenye ngoma yao, na Aika amesema mawasiliano yeye na Mobetto yapo tena sana, wanachati karibu kila siku, kwa hiyo haoni kama kuna tatizo. Lakini kitu kingine ni kwamba unajua kila mtu ambapo anakuwa anafanya safari kuna kitu ambacho hawezi kuondoka au kufanya bila kuweza kukibeba pia. Lakini kwa Aika saizi ana mtoto, kwa hiyo anapotaka kufanya movement ni lazima ahakikishe mazingira ya mtoto amekuwa salama zaidi. So ni kitu gani ambacho anafanya ikiwa anataka kufanya labda safari za nje ya nchi au kwenda kwenye shows na vitu vingine kama hivyo, na mtoto huwa anamwachia nani? Tungependa kufahamu hivyo. Aika amesema amemchukua mdogo wake na anaishi naye nyumbani ili kuhakikisha kwamba hata kama kuna kina dada wa kazi, lakini mdogo wake anakuwepo pale nyumbani kuhakikisha kwamba anasimamia malezi ya mtoto na yanakuwa katika hali ya usalama zaidi. Lakini kumekuwa na story kwamba Diamond ni moja ya wasanii ambaye anawadhalilisha wanawake na vitu vingine kama hivyo. Ni story ambazo zinakuwa zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, comments zimekuwa nyingi sana. Je, hawajawahi kukaa na Diamond labda kumshauri chochote katika hilo ambalo wamekuwa wakisema watu? Aika amesema hapana, mimi huwa siwezi kumhukumu mtu na maisha yake na kile ambacho anaamua kukifanya, ila ni mtu ambaye nimekaa na Diamond kwa nyuma ya pazia, ambapo naona jinsi ambavyo anaishi na watu vizuri. Au wanawake wote mnaosema anawadhalilisha, anaishi nao vizuri na anawajali pia. So final, tungependa kufahamu kutoka kwa Aika kwamba kuna plani yoyote ya ndoa au ndoa ni lini sasa watu wategemee. Aika amesema hadhani kama ndoa ni kitu cha lazima sana, maana yeye pamoja na baba watoto wake wanaishi kama mtu na mume wake, na kuna muda wanaona kama wameshafunga ndoa vile. So hayo ni maoni ya Aika kutoka Navy Kenzo ambaye tumekuletea leo kupitia baadhi ya zile story ambazo zina trend ili kuweza kumfahamu kidogo bidada kuitwa Aika, moja kina dada ambaye ana form kundi la Navy Kenzo ambalo kwa sasa linafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania. So for any comments kama unazo kuhusu couple hii ya Aika na Nahreel, kama unazo pia kuhusu goma lao jipya ambalo linaitwa Katika, lakini pia kuhusu kundi hili la Navy Kenzo, unaweza ukadropisha hapo chini sehemu ya comment kuwashauri chochote ambacho ungependa kuwashauri hawa jamaa pia, na sisi tutazifikisha pale ambapo panahusika ili waweze kuelewa kile ambacho unataka kiweze kufanyika, pia kama wewe big fan wa Navy Kenzo. Lakini pia kama una ushauri wowote ambao unataka kutushauri sisi, pia si vibaya pia ukidondosha hapo chini sehemu ya comment, au unaweza ukapita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, lakini pia comment yako itakuwa ni ya msingi zaidi. Lakini kama ulikuwa bado hujajua jinsi ya kuweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii, dondosha comment zako kupitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pale Instagram tunatumia Mwendokasi TV, lakini pia the same pia na Facebook, Instagram pia tusome hivyo hivyo. So fanya hivyo ambavyo inatakiwa. Lakini kama hujasubscribe bado channel yetu, bonyeza neno subscribe, kuna alama ya kengele itatokea hapo, ibonyeze ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Mimi niseme asante sana kuendelea kutufuatilia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.